Kuna mtu naongea naye huko anaikumbuka hiyo. Yeye ilipofika mwezi tu ule uliokubaliana pa hey, utasema anakata roho. Anavyohangaika, anatakiwa kurudi kule. Ni mkono wa Mungu kumbakisha Dar es Salaam, na wangekula nyama. Shukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kwa kusudi la pili ni hilo, ili watakapokutaka wao kusiwe na kipingamizi. Ukikataa kimwili, wanaenda kiroho, wanasema utaenda mwenyewe. Kwa wanafanya iwe rahisi kukusanya ukoo. Basi nafikiri hapa nimemaliza. Kusudi lingine linasema tambiko hilo hutengeneza aina fulani ya watu, aidha wakorofi au wavivu. Mfano, mkoa wa Mara, watu wa Mara mpo? Msinune nikisema nawasaidia. Watu wa Dodoma mpo? Bwana Yesu asifiwe. Matambiko hayo mara nyingi sasa hutengeneza aina fulani ya watu kwenye kabila lenu. Ni kitu gani maarufu kinasababishwa na hiyo misingi? Ukienda mkoa wa Mara, Bwana Yesu asifiwe, kule ni wakorofi wengi. Unaelewa maana ya ukorofi? Yaani wale jamaa kwa kukata sikio dakika 2 hamna shida. Kuna jamaa amekatwa machinjioni pale, kakatwa sikio kwa 200. 200 jamaa kakatwa sikio. Nipe 200 yangu bwana, nitakupa. Nipe bwana usinisumbue mimi nishasema nitakupa bwana. Mura nitakutema rupanga, anasema nitakutema rupanga, kashapita na sikio. 200. Kwa nini? Ni eneo lao, maagano yao walioyafanya yanazalisha hizo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dodoma msinikasirikie nikisema hichi ninachotaka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dodoma wengi wavivu. Amen. Wengi wavivu. Ndio maana kuna ombaomba wengi. Naongea uongo, naongea ukweli? Yaani ukitaka ombaomba nenda Dodoma. Yaani wagogo wengi ombaomba, na kinazaliwa na nini? Uvivu. Na uvivu sifikiri ni maamuzi yao, ni madhabahu walizojenga zinazalisha hicho kitu. Ni wachache ambao hawako kwenye mfumo, ila wengi wao, na hao wachache waliingia kwenye maisha fulani ya watu wakajifunza, au waliasilika na ule uvivu wakasema hapana, ila wengi wao ni wavivu. Sasa wewe uliyeokoka, kama bado una kifungo hicho, elewa, vunja madhabahu ya nyumbani, uvivu unaondoka. Unapoongea unachunguza kabila lako, asili, tabia. Sisi wao ubishi, elewa ubishi eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi, lakini moja kubwa ubishi. Wao wabishi, yaani usibishane na mua, mwache tu. Amen. Muha anabisha hii shati ya njano, nakwambia nyekundu, na anaijua kabisa ni ya njano, alafu ukiondoka nakwambia huwezi kukubali kijinga kijinga hivi hivi. Kwa ni ya njano kweli lakini huwezi kukubali hivi hivi, wewe utakubali kubali vipi bwana? Bwana Yesu asifiwe. Wao ni walifu, anabishana mpaka na ukweli, ila akishaokoka mzuri, kwa kuwa ukimuingiza kwenye ujinga anabisha pia, hiyo raha. Amen. Ila hajaokoka nakwambia, unamwambia haya ni masikio, akwambia hii pua. Mke wangu si anajua alisafiri na Waha, wanabishana kwenye gari, sio kwenye treni, sio mchezo. Sasa akafika eneo, ilikuwa ni Tabora au wapi? Kafika Tabora, kumbe ile Tabora ndio eneo lake sasa ambako ndio anaishi huko, katokea Dar es Salaam. Alipofika kule akasema, hebu ngoja kwanza, kwa treni nasimama hapa, ngoja nipeleke mizigo narudi tuendelee kubishana. Kwa wamebishana mpaka mwisho wa treni Kigoma. Wamefika, yani ameshafika kwake Tabora, kwa kaamua kurudi kwenye treni waendeleze ubishi. Si matatizo ya akili haya? Sio kifungo hicho, sio kifungo hicho, si mnaelewa nachoongea? Kwa hivyo vitu vipo vinazalishwa na aina ya misingi ya wazee iliyowekwa. Sasa wewe unasema mimi sitaki kuwa mtu wa aina fulani, vunja. Kuna makabila yanazalisha watu waoga, chunguza. Yaani uoga uoga, kimtikisa kidogo tayari uoga. Kwa nini? Ni aina ya misingi iliyotengenezwa huko. Sema pasa na kuelewa. Tuendelee. Jinsi ya kujifarakanisha na matambiko ya ukoo. Ngoja kwanza. We usiwe haraka hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Leo tunaangalia kwenye ngazi ya kabila, tambiko kwenye ngazi ya kabila. Sasa tumeshatoka kwenye ukoo, tunaingia kwenye kabila. Tunaingia kwenye nini? We kabila gani? Mchaga. We kabila gani? We kabila gani? Wewe Mgogo ndio kule Dodoma, wewe sio mvivu. Watoto wako na wajua watu wa kazi, wewe sio ombaomba, ndio eh? Ya, wewe umeshinda. We niangalie kabila gani? Eh? Mchaga huku yeye kabila gani? Mpale. Haya haya, eh? Penda sifa sana nyinyi. Haya, kule Mwela. Ah, umefanana na mchungaji. Ah, huyu ndio ule Mgogo. Wewe nani? Mluguru, mtu wa kule wapi? Morogoro. Morogoro, mnaita Morogoro. Nimekaa miaka 9 kule. Haya. Ehe. Huku wazee ndo hao wenzangu hao. Haya. Eh? We. Wapi wewe? Msukuma. Haya, asanteni. Sasa leo nitaongea makabila machache tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea makabila machache japo nina taarifa za makabila mengi Tanzania. Amina, na misingi yao. Sasa nitaongea tu kwa uchache. Nitaongelea makabila matatu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongelea kabila langu Muha, nitaongelea Wasukuma, nitaongelea na Wachaga. Alafu nitaongelea kidogo na Wamwela. Asili ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kabila la Waha ambalo ni mimi na wengine. Kabila la Waha au hili neno Waha. Waha sio jina la kabila, ila Waha limetokana na lugha inayosema ni Waha. Maana ya Waha sisi ni Waapa. Sawa? Wakati wazungu wanafika kule wanawakuta, waliwauliza nyie ni wa wapi? Wakajibu kilugha, sisi ni Waha. Kwa wazungu wakafupisha Waha, ndio jina linapatikana Waha, ila tafasiri ya Kiswahili ni Waapa. Kwa ukitaka kumuita wewe Waapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona huku mtaani wao wengine wanafupisha wakwetu, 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 ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na mfumo huo. Wasukuma kabila lao, jina lao Wasukuma, Bwana Yesu asifiwe, linatokana neno sukuma au tafasiri ni kaskazini. Kaskazini. We Msukuma na kutafasiria na ujui. Mkoa wako unaitwa Kiswahili kaskazini. Ndio tafsiri ya Kiswahili au Sukuma ni kaskazini, ndio tafasiri hiyo, kaskazini. Ni watu wa kaskazini. Kwa jina liliitwa hivyo Wasukuma kutokana na shughuli zao walizokuwa wakizifanya. Amen. Sasa msiniulize makabila mengine, Wachaga jina lao gumu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ngoja kwanza. Twende. Tuje kwenye misingi. Kila kabila lina misingi, lina desturi, lina mila. Naposema mila, utamaduni na desturi, nazungumza mfumo fulani wa maisha waliojichagulia kupitia miungu iliyowatawala. Kila kabila lilikuwa na chifu wa kabila. Chifu ni kiongozi au mfalme aliyepewa kutawala kabila. Sawa? Sawa? Au wakina Mkwawa mnaosikia kule kwa Walambwa. Mpo? Kiongeo hivyo Wahehe wanakasirika kweli. Wahehe mpo? Wahehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kina Mkwawa huko, yule alikuwa ni chifu. Ni chifu wa kabila lao. Na uchawi aliokuwa nao haukuwa uchawi wa kawaida. Yule ndio aliyegoma kutawaliwa na hao wakoloni, ndio aliyegoma kutawaliwa na hao Wajerumani, ndio aliyegoma. Huyo ndio aliyeanzisha mgomo mpaka ukombozi ukatokea. Ndio alianzisha nini? Mgomo. Na kwa nini wanakula mbwa? Mbwa sio chakula chao, isipokuwa mbwa wakati wa vile vita vyao, Bwana Yesu asifiwe, walichanganya dawa na mbwa na nyama ya mbwa kusudi ni kwa imani ya kishirikina. Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa inatafsiri kula mbwa, watakuwa na pua za mbwa zinazowasaidia kunusa harufu ya maadui walipo, na walikuwa wanafanya hivyo na wanafanikiwa. Ilikuwa inawasapoti kukimbia eneo moja kwenda eneo lingine. Ulikuwa washindi wa mbio, Muhehe usishindane naye wa mbio.
Amen. Kwa imani ile, kwa wakati ule, kwa hawakula mbwa kama chakula. Sasa kilichoendelea huko mpaka leo mnakula mbwa mwajua wenyewe, ila nakupa chimbuko ujue chanzo ni nini we Mhehe. Hello. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Sasa Wamwera asili yao ni Msumbiji, ndio asili yao. Sema asili ya Wamwera ni Msumbiji. Asili ya Wamwera ni asili ya Wamwera ni asili ya Wamwera ni huko Msumbiji. Walikimbia baada ya kiongozi wao alikuwa anaitwa Sadara, ndio alikuwa kiongozi wao, chifu wao. Huyo Sadara alikuwa na watawala kwa mabavu, kwa wakamkimbia, ndio kukimbilia huku. Kwa nyinyi Wamwera tuwarudishe Msumbiji, huku sio kwenu. Wamwera mpo? Elewa, nakupa asili yako kama hujui. Kwa hiyo huyu jamaa ndio aliyewatawala hivyo. Eh? Nyinyi huku mwana Marundi, si ndio? Mnamuita mwana Marundi ni Kiswahili yeye, ile alikuwa anaitwa mwana Marundi, mwana sio mwana, mwana mwana. Najua ndio unasikia leo mwana. Sasa hawa ndio machifu waliotengeneza misingi ya makabila. Kwetu sisi Waha, chifu wetu alikuwa ni wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Chifu wetu alikuwa ni wa kike kwa kuwa aliyekuwa anatawala wa kiume alipokuwa kwenye ufalme wake hakubahatika kupata mtoto wa kiume. Ulipokaribia wakati wa kufa, ikamlazimu amweke mwanamke aliyekuwa anaitwa Teres. Wao kule hatutumii neno chifu, tunatumia umwami, mfalme. Hii chifu imekuja sasa hivi. Sasa makabila sasa hivi asilimia kubwa hayaongozwi na chifu mmoja. Mfano kabila la Waha limegawanyika kwa machifu, limegawanyika kwenye makundi sita, wako machifu sita ambao wanalimiliki kabila hilo kwa sasa. Sasa hawa ndio walioweka msingi wa maisha yetu, tutembee vipi kishetani, ambapo unapotaka kujifaraghanisha na kabila ni kupiga misingi yao. Lengo la kukufundisha sio ujue historia. Lengo la kukufundisha unapoomba uelewe unaomba nini. Huyu mwana Marundi alikuwa mtu wa namna gani? Alikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio yule ambaye analima viazi sasa hivi masaa 2 kashavuna. Analima viazi sasa hivi masaa 2 kashafanyaje? Akiunyoshea mti mkono umeshakauka, wamama wanakata kuni. Walikuwa na vyungu vyao ambavyo na sasa bado vipo pia kwa baadhi ya makabila, vinavyoongea kila kitu, vinavyoonyesha kwa kuwa walienzi hizo mila na mizimu, walijitengenezea uimara, kwa kuwa ndio ilikuwa miungu yao kabla ya wokovu haujaja, kabla ya injili kuletwa duniani. Dunia nzima ilikuwa inaabudu mashetani, isipokuwa kabila moja tu, taifa moja ambao ni taifa la Israel, ambao wokovu umeanzia huko. Kwa sisi tumetokea kwenye uganga, kwenye uchawi. Kwa tunapotaka kujifarakanisha na vifungo, tubomoe uganga na uchawi, sivyo uchomoki. Kwa kuwa babu yako alifanya hayo na wewe umeshakuwa unasema mimi sitaki maisha haya. Sasa vunja, sema amen, amen. Sasa kazi ya hawa machifu, sema kazi ya machifu. Kazi ya hawa machifu, kazi ya kwanza ilikuwa ni kuunganisha kabila na kabila. Mfano, kuunganisha kabila. Unajua kabila la kwanza kutawala Tanzania ni kabila gani, wanafunzi?